Yule dada aliyekuwa ameshika mtoto kanipa mtoto, yuko wapi? Aliyekuwa amenipa mtoto, nyosha mkono wako. Next week sio wiki nzuri sana kwako. Nyosha mkono juu. Adui hajakusudia jema. Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumatatu mpaka Ijumaa ni kama ugonjwa. Mbona kupelekea kukulaza? Nataka kufanya nini? In the mighty name of Jesus. Nataka kufanya nini? Eh?
Kama mama yake, hatumwachi kama mama yake.
Eh? Mamake amefanyaje?
Lazima paralyze.
Aparalyze.
Lazima, lazima kama mama yake avuke 38. Lazima, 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 lazima kama mama yake. Lazima. Amezidi kusaidia familia.
Hebu acha fujo. Hebu acha fujo.
Amezidi.
Simama wima. Haya. Mnaondoka. Mnamwachia. Hakuna kuparalyze hapa. In the mighty name of Jesus Christ. Haya, kila mtego mliotega ninautegua sasa katika ulimwengu wa roho, in Jesus name. You are free.
Naitwa Sara Semindu, nakaa Mikocheni. Mimi ni muumini wa hapa.
Amen. Mungu akubariki sana. Siku ya leo mtumishi wa Mungu akati anaombea kichwa kwa kichwa amefika kwako na amezungumza nini Sara ambacho pengine ulikuwa unajua ama ulikuwa unahisi ama ulikuwa hujui kabisa?
Nilikuwa nahisi, lakini niliamua kwa sababu mimi ni Asha. Niliamua kutumika kwanza. Nikasema Mungu nihudumie popote nitakapokuwa. Nilikwenda kumsaidia dada mtoto, kwa hiyo nikawa natafuta njia yule mtoto ahudumiwe. Kwa hiyo nilipopeleka mtoto kuhudumiwa, nilivyomrudisha tu ndo mtumishi akaniita. Alivyoniita akaniambia nyosha mikono juu na onekana wiki hii inayofuata sio nzuri kwako. Nakumbuka ndo maneno ambayo niliyasikia. Kwa mimi nikanyosha mikono juu, then nikaanza kusikia mguu unavuta. Nikawa sijisikii vizuri. Sijui hata nilikuwa vingine nazungumza nini, lakini nilipata uchungu moyoni. Akawa anakuja marehemu mamangu yani. Lakini for 2 weeks before nilikuwa I'm not feel okay kabisa, yani nilikuwa kuna signs napata. Kuna sign nyingi nyingi nikilala napata, nikiamka nasema Bwana nitakula Centrizone, si mafua tu, kama ni mbavu zinabana basi. Kwa hivyo nikasema sitalala, nitaenda kazini, nitahudhuria kanisani, nitajitahidi hivyo hivyo, yani kadri ninavyozidi kuweza. Kwa hiyo nilikuwa nakuja naumwa, ila nilikuwa naendelea kutumikia. Akasema Mungu utaniponya sehemu yoyote. Kuna muda mwingine nikijaribu kusali mwenyewe nashindwa. Nalala tu, naweza nikaamka saa 9 nikasoma tu Biblia mpaka asubuhi. Hii wiki nzima sijalala yani. Nakuwa napata some signs ambazo sizielewi. Kuna muda najisikia nasema hivi nikifa itakuwaje? Yani hizo ni signs zangu. Je, watu wanaokufa wanaenda wapi? Kwa hiyo yani ni vitu vingi vingi vimenitokea kama wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo nilikuwa tunakaa tu kimya. Sina cha kufanya zaidi ya kusali ama kuangalia tu maneno ya Mungu.
Kwa hiyo katika hivyo vitu na ulivyokuwa unajisikia, kuna kitu specific ambacho mtumishi amelenga, yani amesema kabisa kwamba kuna kitu fulani ndo kilikuwa kinaenda kutokea hiyo wiki, ni kitu gani? Na pia ni kwa nini aligusia swala la mama yako?
Mamangu alipata stroke ghafla tu. Alipopata stroke ghafla tu, yani amepata kama leo saa 4 usiku, alfajiri amefariki.
Kwa hiyo alikuwa anapata attack nyingi nyingi. Kila siku alikuwa anaumwa, kila siku alikuwa anakula dawa. Kwa hiyo to me nimekuwa nikila dawa, lakini nikasema sili dawa, sitaki tena kula dawa. Kwa hiyo nikawa najitahidi. Lakini ukweli wiki iliyopita mbavu zimebana sana mpaka nikahisi sijui ni kitu gani, lakini nikawa tunamwachia Mungu. Though kuna vitu vyangu vingi vilikuwa vinaendelea kufunguka, lakini bado nilikuwa sijisikii vizuri, kuna hofu fulani ilikuwa inanijia. Lakini for these 2 weeks kiukweli sikuwahi kumkumbuka vile mama sana. Lakini nilikuwa siko vizuri, sijui hata naielezeaje. Lakini nilikuwa sijisikii tu vizuri.
Okay. Baada ya kutolewa unabii huu na kuombewa leo mpaka deliverance yako imefikia kwenye ushindi, ni unajisikiaje ndani yako? Kwa sababu unasema ulikuwa una hofu, ulikuwa na mawazo haya na haya, bado haya mawazo unasikia ndani yako?
Hapana, kiukweli hata deliverance ilivyokuja I'm so surprised. Nimekuwa surprised kwa sababu most of deliverance zangu zinavyotokea waga namwambia Mungu, naamini nihudumie sehemu yoyote. Hata nisipofumba macho, wewe unajua mimi nilipo, ni locate sehemu yoyote. Na this is second time imekuwa hivyo hivyo. Nilimwamini Mungu, nikaamini kwamba iko siku nitafika, nisilazimishe sana. Labda huenda aliweka hili lije liseme madhabahuni mwake.
Mungu akubariki sana na hii deliverance ikawe permanent.
Amina.